Qala jalla fi ulah, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Na Mola wenu mlezi Allah subhanahu wa ta'ala akasema, niombeni na mimi nitakujibuni maombi yenu. Kisha akasema, innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wale wanaofanya kiburi kutokamana na kuniabudu mimi. Na hapa akaita ile ibada ya dua kuwa ni ibada. Sayadkhuluna jahannama dakhirin, hao wataingia ndani ya moto wa jahannama wakiwa wadhalilifu. وقال الله تعالى وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Hii misikiti ni nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, basi msiombe pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala yoyote. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha ibada ya dua na akatukataza na kututahadharisha kutokamana na kuipeleka hii ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala akawaita wale wanaopeleka ibada ya dua kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa wamekufuru. Qala Allah subhanahu wa ta'ala lahu da'watul haqq, yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeombwa kwa haki. Lahu da'watul haqq walladhina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bishay'in illa kabasiti kaffayhi ila al-ma'i liyablugha fah wama huwa bibalighihi wama du'a'ul kafirina illa fi dhalal. Yeye peke yake ndiye anayeomba kwa haki, na wale wanaoomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala hawaitikii maombi yao. Mfano wake ni yule aliye na kiu akafika sehemu iliyo na maji, badala ya kuinama na kuyachota yale maji ili kunywa, akanyosha mikono yake kuelekeza kwenye yale maji ili yale maji yamfikie katika mdomo wake na wala hayatafika. Kisha akasema, wama duaul kafirina illa fi dhalal, na haikuwa dua ya makafiri isipokuwa ni katika upotofu. Allah subhanahu wa ta'ala kawaita kuffar, wal iyadhu billah. Waman yad'u ma'a Allah ilahan akhar la burhana lahu bih fa innama hisabuhu 'inda rabbih innahu la yuflihu al-kafirun. Allah subhanahu wa ta'ala asema tena, waman yad'u ma'a Allah ilahan akhar, na yote anayeomba pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala miungu feki mengine. Waman yad'u ma'a Allah ilahan akhar la burhana lahu bi, hana hoja juu ya hilo, hana dalili ya Qur'an wala sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hilo. Fa innama hisabuhu 'inda rabbih, huyu hisabu yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wake aliyemuumba. Innahu la yuflihu al-kafirun, hakika hawafaulu makafiri. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya akawaita wale wanaowaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni kuffar. Haya yote ni kututahadharisha sisi ibada ya dua tusimpelekee yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala.